Mwali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC, ripoti za TRC Mzundu TV zina ripoti kutokea hapa ndani ya viwanja hivi vya shule ya msingi Kabuku Nje, na lengo kubwa hasa liweza kutufanya tuweze kusafiri na kufika hapa ndani ya viwanja vya michezo vya shule ya msingi Kabuku Nje ni kuja kwa ajili ya michezo ya UMITASHUMITA ngazi ya kata, na hapa tuko ndani ya kata ya Kabuku ambayo kikata michezo hii ya UMITASHUMITA inafanyikia hapa ndani ya viwanja hivi vya michezo vya shule ya msingi Kabuku Nje. Na kama ambavyo unajua ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba kata hii ya Kabuku ina takribani shule sita, nikiwa na maana kuna shule ya Kodibago, kuna shule ya Msilwa, shule ya Kabuku Nje iliyoko hapa ambayo ndio mwenyeji, lakini kuna shule ya Kwamgala, kuna shule ya Kwedikwazu Mashariki na Kwedikwazu Magharibi. Ambatana nami sambamba ndugu mpenzi mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja uwanjani uende ukaone burudani, ukaone vijana wanavyoendelea kuchuana kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nafasi ya kuwakilisha shule zao katika ngazi inayofuata, kwa maana ngazi ya tarafa. Ambatana nami sambamba, twende nikupeleke ukajione.
Naam, asalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV, na hapa tuko ndani ya viwanja vya michezo vya shule ya msingi Kabuku Nje, na ni UMITASHUMITA, michezo inaendelea na ni mpira wa miguu. Sasa ushaanza kabumbu hapo katikati kule, anasogeza kule nyuma kule, anakwenda ujezi njano, anapiga pembeni kule, anazuia pale, piga chenga maridadi, lakini anasukuma, refa anasema twende. Katikati kule, anaangalia, anagonga kule, lakini bado jezi namba ngapi huyu? Nitakujuza ndugu mpenzi mtazamaji, anakwenda huko pembeni, kwenda anakwenda, asogea kule pembeni kule, anaangalia, anazuia pale, beki anakaa uzuri, anagonga, lakini bado ni kama ambavyo nimekujuza ndugu mpenzi mtazamaji, ni timu ya mpira wa miguu ni kata ya Kabuku ambayo inazihusisha takribani shule za msingi sita ambazo zimeungana hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata timu moja ambayo itakwenda ngazi ya tarafa, ambapo tunatarajia hivi karibuni sasa tutakwenda ngazi ya tarafa. Anakwenda kupiga huku pembeni kule, anakimbilia kule pembeni pembeni kule, mpira unatoka nje, unakuwa na kurusha, anakwenda kurusha huu jezi namba ngapi nitakujuza ndugu mpenzi, asharusha haraka haraka, gonga kule katikati ya uwanja, anakwenda pembeni, anazuia kule, beki anagonga huku juu juu, anaangalia zuia pale, arudisha kule pembeni kule, anaangalia nini, ana mpira unatoka nje, unakuwa na kurushwa ndugu mpenzi mtazamaji, mpira unakuwa kurushwa, anakwenda kurusha huko kusini mwa uwanja. Aisha rusha haraka haraka, anakimbilia kule, anakwenda ni nini, anauacha utoke nje, hapana, anazuia kule, anagonga kule, hatari kule, lakini goalkeeper anatoka na kudaka mpira ule. Goalkeeper anagonga huku juu juu huku katikati ya uwanja. Mpira unagonga huko katikati ya uwanja, anakimbilia huyu mchezaji Abdalla anagonga kule pembeni kwake Juma anaangalia na ni goal kick ndugu mpenzi mtazamaji. Alikuwa amejaribu kumhacha huyo, amemwadaa beki huyo akaanguka chini akachia fataki pembeni kule, lakini mpira ukatoka nje, inakuwa ni goal kick. Anakwenda kuweka goalkeeper apate kupiga. Aishagonga huku huku katikati ya uwanja goalkeeper huyu. Mpira unazuiwa pale, anagonga kule juu juu. Angalia, bado wanaingiliana vijana, lakini bado vipaji vinaonekana ndugu mpenzi mtazamaji, kama ambavyo ni kusudio la serikali kuhakikisha kwamba kunaibuliwa vipaji vya watoto hao wadogo kuanzia ngazi za msingi ili kuweza kuwatengeneza na kupata ajira. Kama ambavyo mnajua ndugu wapenzi watazamaji wa TRC Mzundu TV, ni kwamba mpira nao ni ajira. Naam, anaendelea kule katikati ya uwanja, anakwenda kule, anaangalia nini anafanya, anazuia kule, agonga kule katikati, anazuia mabeki. Bado vijana hawajipangi kwa uzuri, agonga juu juu huku, bado beki anazuia kutokea mashariki mwa uwanja, gonga kule katikati ya uwanja, lakini nini bado anakwenda Abduli huyu, Abduli anagonga kule maridadi nyuma kule, unakwenda lakini nini kaa uzuri wa mabeki, lakini anakuondoa ile hatari. Kaa beki huyu vizuri, anaweza kuondoa, gonga katikati ya uwanja kule, anazuia, gonga kichwa maridadi kule, anazunguka kule, angalia, toa pasi kule kusini, gonga kule juu juu mbele kule, kuna hatari, kuna hatari, kwa nini Ni offside. Inakuwa ni offside, ndugu mpenzi mtazamaji, alikuwa ameshakwisha jenga kibanda hapa.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viwanja vya michezo vilivyoko ndani ya kata hii ya Kabuku iliyoko ndani ya tarafa ya Mzundu, halmashauri ya wilaya ya Handeni. Mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.